Amen, amen. Asante. Kwa majina ni Pastor Ibrahim. Leta hiyo speaker mbele kidogo. Kwa majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka, ninapenda Yesu, nimekata kauli kumuishia. Nimepata kauli kumuishia kwa sababu ninajua yote yatapita, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitaendelea pale tuliachia last time, na ninajua mnajua kile tunaongelelea ni kushinda vita ya wanadamu, na tumekuwa tukifundisha. This is now the third Sunday. Tulianzia wiki kama mbili zimepita, na topic yetu ilikuwa vita za kiroho, na tukasema kuna aina nne za vita. Ya kwanza tukasema kuna vita ya mwanadamu na moyo wake. So lazima ujishinde, lazima uache tamaa, lazima uache shinda zako zote, ushinde mwili wako, ndiposa Mungu aweze kukupatia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema lazima ujishinde uweze kuomba na kufunga. Lazima ujishinde tabia fulani, lazima ujishinde dhambi fulani, lazima ushinde tu mambo fulani unafanyanga, ndio Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema vita namba 2 ni vita ya mwanadamu na shetani na ufalume wake. Tukasoma Ephesians 6 verse 12, mahali tulisema sisi hatupigani kwa damu na nyama, tunapigana na falme. So lazima uelewe vita za kiroho na dimension fulani, ndio Mungu akuje akutetee na akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema vita ya shetani inatambua tu vitu mbili, authority and power. So kama unapigana na shetani lazima ujue one, uko na mchungaji ambaye amekulinda vizuri kiroho. Ya pili, lazima pia wewe ujue mimi mahali nimetembea na Mungu na mahali nimefika, kuna vile naweza pigana hizi vita. So lazima uelewe unapopigana vita ya shetani lazima uwe na power and authority. Number 3, tukasema kuna vita ya mwanadamu na Mungu. Vita ya mwanadamu na Mungu ni lazima kwanza upite mitihani fulani ya Mungu. Hii kazi unataka, hii biashara unataka, haya mambo unataka Mungu akufanyie, lazima kwanza uwe kuna ile ahadi umeweka na yeye, ama kuna ahadi umeweka na yeye, ndio Mungu aweze kukubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tukapeana mfano na Abraham. Tukasema Abraham, Mungu hakuwa anataka mtoto wake, alikuwa anataka kumjaribu moyo wake. Na wakati alijaribiwa akapita mitihani, ndiye aliahidiwa kuwa baba wa mataifa. Praise the living God. So lazima Mungu akujaribu. Lazima Mungu akujaribu upande wa kumtolea. Lazima Mungu akujaribu upande wa kukaa na marafiki. Lazima Mungu akujaribu upande wa utumishi. Kuna level hauwezi ingia, kuna level hauwezi pelekwa na Mungu kama bado kuna katabia haujaacha. Mungu hawezi kuaminia utukufu wake kama bado uko na usherati. Mungu hawezi kuaminia siri yake kama wewe bado unaongeanga mingi. Lazima kwanza Mungu akupime. Lazima kwanza Mungu akuweke kwa position ya huyu amequalify, huyu ameshinda hii, na mimi kwa sababu ameshinda hii, wacha nimpeleke kiwango. Praise the living God. Tunaelewana? Huko nyuma tuko sawa? Kama tuko pamoja, pigia Yesu makofi mazuri. Lazima ushinde mitihani wapendwa. Wacha niwaambie, kama unataka mambo ya kiroho, lazima uwe mtu wa kiroho. Na nikawaambia tusishindwe na watu wa nje, wanafanya mambo yao ya ushirikina, wanaenda kwa uganga, wanaenda kwa uchawi, na sisi tuko kanisani. Haujawahi kimbia kwa madhabahu uambie pastor, hizi vita zitanishinda, niombee. Wewe unakaanga tu man solo. Hiyo ni vita mbaya sana, unaweza malizwa haraka sana. So jambo namba 4 ya mwisho Na hapo ndio nilisema, hapo ndio nitaendelea. Ni vita ya mwanadamu na mwanadamu. Praise the living God. Hakuna vita ngumu. Ukija kwangu ukiwa unapigana na shetani, itakuwa rahisi sana kupiga hiyo shetani. Lakini mwanadamu na mwanadamu, hiyo vita ni ngumu sana, kwa sababu kila mwanadamu ako na haki mbele za Mungu. Praise the living God. Leo hii mi sijui mahali unaishi, hata sijui shamba yako mahali iko, sijui. Lakini nikijasimama leo kwa shamba yako, niseme hii shamba ilikuwa ya baba wa baba yangu, hata kama ulikuwa unataka kuiuza, kwanza koti itataka kujua, na huyu mtu amekuja, licha ya huyu kuwa na document, hata kama ako na vyeti zote, hata kama ako na title deed, kwa nini anatokea anasema hii shamba ilikuwa ya baba ya baba yake? Hiyo shamba utauza? Utaiuza? Mpaka koti ichunguze ione, hapana, huyu mtu ni mkora. Lakini kuna kipindi umepitishwa, ile kipindi ungeshinda, ile kipindi ungeuza, ile kipindi ungejiinua, haujaweza. Kwa sababu gani? Kuna mwanadamu ameinuka akanipinga. Praise the living God. Na ndio tukakuja tukasema Farao alikuwa mwanadamu, lakini alitumika kuzuia wana wa Israeli. Tukakuja tukaona Jacob kwa Laban anatumikia kifungo, anatumikia madhabahu, lakini finally anajikuta hakuna kitu ako nayo. Nikasema sipigii shetani campaign, lakini shetani wa kwanza na yule tunafaa tudeal na yeye ni shetani anaitwa mwanadamu. Sema mtu. Sema mtu. Yes, so na siku ya Sunday pia tukasema utajua aje unapitia vita za watu. Signs za kujua mimi hii vita si ya shetani, ndiyo shetani yako. Hii vita si yangu na Mungu, hii vita ni ya mwanadamu. Praise the living God. Na tukasema hivi, ukiona ahadi hazitimii, anytime unaahidiwa na Mungu, anytime kuna covenant umeweka na Mungu, lakini kuna mambo iko pending, ujue kuna mkono wa nani? Wa mwanadamu. Praise the living God. Ujue kuna mkono wa mwanadamu. Ukiona kila wakati kuna ahadi hazitimii, ukiona kila wakati nimeahidiwa na Mungu, ukiona kila wakati Mungu anataka lakini kuna kitu sipati, ndiyo ni mapenzi ya Mungu upate, ni mapenzi ya Mungu upokee, ni mapenzi ya Mungu ubarikiwe, lakini unakuta kuna shinda. Jua kuna mkono wa nani? Wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Joshua and Caleb. Joshua wanaahidiwa wakiwa na Caleb, lakini Caleb baadaye anajikuta akiwa na miaka 80 something bila kutimiziwa. Kuchunguza akajua kulikuwa na Waanaki kwa mlima, ndio walimzuia kupokea ile shamba. Praise the living God. Na wakati alipanda akapiga, aliweza kubarikiwa. Praise the living God. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wakati wanadamu wanaweza kuzuia kubarikiwa. Ambia mwenzako kuna wanadamu wanaweza kuzuia kubarikiwa. Nilikuwa survey ya sound, so kila kitu iko sawa. Mwambie mwanadamu anaweza kuzuia kubarikiwa. Mwambie wachana na ahadi unaahidiwa na Mungu. Anko anaweza simama na ukose mke. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia wasichana wale ambao mnataka kuolewa ama kuoa, huyo kijana unaona, usipoomba kwa bidii unaweza katakata matumbo kwa harusi ilikuwa yako. Praise the living God. Ahadi zote kutotimia ni kwa sababu ya mkono wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuombea kabla tumalize mwaka huu, lazima mikono ya wanadamu na lazima mapenzi ya watu ituachilie katika jina la Yesu Kristo. Tulisema signs number 2. Tuliandika gani? Ukiota ukifanya mitihani, tukasema hivi, mitihani 1 inaashiria kwenda next level, na mitihani pia inatufanya turudi nyuma. Lakini ile mitihani mingi tunafanyanga Ni ya kusonga mbele ama ni ya kurudi nyuma kwa ndoto? Ya kurudi nyuma. Ukijaona unaota mitihani yote unafanya ni ya kurudishwa ile shule ulikuwa unasoma, ujue kuna mtu anainua roho mahali ataki usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, tukasema hivi, mtu kukuapia na kinywa chake anakuambia hautaweza, hautajenga, hautabarikiwa, hautaolewa, hautakaa kwa ndoa, hiyo kanisa itaisha. Ukijasikia mambo kama hayo, jua una deal na mwanadamu, mupige vizuri aondoke mbele yako ndio uweze kubarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tulisoma Act 12 1 to 5. Tukasoma tukasema, na Herode alikuwa amenyoosha mkono wake atese kanisa. Praise the living God. Herode alikuwa mwanadamu, alikuwa na uwezo. Na kuna wanadamu wengine wanaweza kuweka njela yao without your permission. Ambia mwenzako unaweza tumikia kifungo bila ruhusa yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumikia kifungo. Na watu wengi tunaongea hapa leo, wengi ni wale mumefungwa na watu wa familia zenu. Shetani ashindwe. Dada mmoja hapa akakuja akaniambia, "Pastor, niko na brother yangu amefanya kazi kwa ndugu yetu miaka 3. Na wakati alitoka pale hakutoka na kitu. Alikuwa hapa last Wednesday." Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwanadamu ama shetani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kupitishia, wanadamu wanaweza kufanya ahadi za Mungu ziwe, lakini ukufe na ahadi zako ukiwa umeshikilia, kwa sababu kuna watu wamesimama kwa njia yako. Na nimekuja nikufundisha na nikuhubirie, nikuambie kila mtu aliyeshika baraka zako, hatutavuka mwaka akiwa ameshikilia, lazima aachilie katika jina la Yesu. Praise the living God. Hatuvuki mwaka na vita za wanadamu, hatuvuki mwaka na watu ambao wataki tubarikiwe, hatuvuki mwaka na watu ambao wako kinyume na maisha yetu. Lazima tuvuke mwaka na wao tuwaache nyuma, kwa sababu tunafaa tusonge mbele. Praise the living God. Pigia Yesu makofi mazuri. Jambo la tano, na hapo ndio ninaanzia leo. Hapo ndio ninaanzia leo. Number 5, tunasema hivi, kitu kinaitwa repeated patterns, mambo ya kujirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mambo inajirudianga kwa maisha yako, ukiona kuna mambo fulani, na si kipindi kidogo, ni kila wakati. Example, kuna dada aliniambia, "Pastor, ninajaribu kusonga kufanya kitu kizuri, lakini immediately napigiwa simu na mtu fulani." Akaniambia huyu mtu anipigiangi simu wakati ninateseka, anipigiangi simu wakati sibarikiwi, ananipigianga simu akijua kuna baraka mbele. Praise the living God. Hiyo inakwambia nini? Enda ikawa huyo mtu ndiye amezuia asifanye nini? Asibarikiwe. Ukiona kwenu ndoa ziko na shinda, ndoa ya brother yako ilivunjika, ndoa ya sister yako ikavunjika, muko sister watano nyumbani, nyinyi wote mumefukuzwa. Ebu kabla muende kutafuta shetani wa mbali, tafuteni hapo katikati yenu. Kutakuwa kuna mmoja ako na wivu, apendi watu wabarikiwe. Praise the living God. Munanipata? Mi nataka nichanue watu. Ukijaona kuna mambo inajirundia kwa ndoa, unaishingi in and out of season, haujawahi furahia hiyo ndoa. Unaishingi kama mtumwa, unaishingi kama mtu ambaye yani amewekwa. Jua kuna mwanadamu ameapa, hao watu nimewapea muda kidogo waachane, na mimi nimekuja nikwambie, hamutaachana kutoka leo. Hao watu wanapigwa na munaendelea kufurahia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka biashara, unakakaa inaanguka, unakakaa tena inainuka, unaweka tena inaanguka, unakakaa tena.
Inaanguka. Wacha nikwambie, lazima kuna mkono wa mwanadamu, na huo mkono wa mwanadamu lazima uondolewe mbele katika jina la Yesu Kristo. Praise the living God. Kuna mama alijenga nyumba hapa mzuri sana. Nikaenda nikamwambia, hii nyumba umejenga usiruhusu kila mtu. Kwa sababu gani? Baadhi ya marafiki zake, baadhi ya watu ambao wanaita marafiki ni maadui za mtu. Anaingia na kuuliza, ante ni ata we na gitivi kenene kuma uke gaitokera ate ua. Praise the living God. Akaya akoria, ni aje uko na nguo mzuri, ukienda kupiga pasi unachoma. Wengine hata anaweza kuona kichwa ikiwa imesukwa, kutoka hapo uanze kujikuna nywele zote zitoke. Watu ni wabaya, na ukijifundisha kuishi na vita za watu hautatoboa. Lakini nimekuja nikufundishe, nikutie moyo, nikwambie wakati imefika. Kila mwanadamu anainukanga juu yako, kila mwanadamu anakupiganga, kila mwanadamu anakutesanga. Imefika wakati wao wa kuondoka. Tubarikiwe na Mungu. Praise the living God. Uko na wasichana sita, wote hawaolewangwi. Uko na wao nyumbani, uko na wao nyumbani. Wa kwanza alienda akarudi na mtoto mmoja, wa pili akaenda akarudi na mtoto wa kwanza, wa tatu akaenda, wa nne. Hamjai amuka muuliza what is happening. That is not the will of God. The will of God is tubarikiwe na tuishi kwa mapenzi ya Mungu. Lakini watu wanainuka, wanatupatia siku, wanatupatia miezi, lakini mimi nimekuja nikupatie miaka ya kuishi duniani bila kuishi kwa mapenzi yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue, tuelewe ni akina nani. Lazima tuelewe tunaishi na akina nani. Usije ukaishi na Laban, anakutesa miaka mingi, miaka 20 plus, ukifanya kazi kwao. Finally anakufukuza bila mshahara. Ni watu wengi tumetumikia kifungo cha watu, ni watu wengi tumetumikia vifungo za wanadamu, lakini imefika wakati nikwambie, this time round hatutaki mkono wa Herode juu yetu, hatutaki mkono wa Farao juu yetu. Lazima Jehova atawale katika maisha yetu. Praise the living God. Nikawaambia hivi, kuna watu si wa kukaribisha kwako, kuna watu si wa kukaribisha kwa nyumba yako, kuna watu hata akikupigia simu kwanza lazima ujue hii simu anataka kusema nini, kwa sababu kuna monitoring spirit. The moment amekupigia simu, hiyo contract inafika mwisho. Alex, the once umepata contract, mtu mmoja anakupigia simu, hiyo story naishia hapo. Mlikuwa vizuri sana na mzee wako until fulani akaingia hiyo nyumba. Kutoka hapo wewe ndio unapigangwa vita, lakini kutoka leo hautaishi kutumikia kifungo cha mwanadamu, atatufikia kifungo chake yeye mwenyewe. Praise the living God. Mzee Kenywa, lazima ujue nani huyo amenizuia hii njia. Mzee Mainge, nani huyo amesimama kwa njia yangu? Who is this? Nani huyo anazuia nisiwe na gari mwaka huu? Nani huyo anazuia watoto wangu wasisome? Ni mtu alikwambia juu wako wangu hawakusoma, hata wako hawatasoma. Na yenyewe tu wote tunashika tunasema ndivyo W, shetani ashindwe. Ndivyo W, ndivyo W. Hiyo ndio watoto umebaki nao kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoke kwa mikono ya wanadamu. Lazima tuamue. Lazima tuseme hivi, Mungu, kuna mapenzi ulinipangia, kuna mambo uliniambia niishi. Mimi sitaishi kwa kifungo ya mwanadamu, mimi nitaishi kwa mapenzi ya Mungu. Na kama uko hapa unatamani kuishi kwa mapenzi ya Mungu, ambia Mungu nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Repeated patterns. Kila wakati magonjwa kwa familia, kila wakati vita, kila wakati funjo. Usiende mbali, tafuta hapo karibu. Who is doing this? Praise the living God. Kama tuko pamoja, inua mkono, pigia Yesu makofi mazuri. Jambo lingine, ukiona unaota ndoto za wanyama, praise the living God. Ukiona unaota ndoto za wanyama, nisomee Psalms 22. Psalms 22. Sitafsiri maana ya ndoto, ninakufundisha. Ukiona unaota na wanyama, ujue kuna mambo iko na shinda. Praise the living God. That is Psalms 22, 10 to 16. Psalms 22, 10 to 16.
Inasema,
Nasema,
kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu.
yes. Ndio.
Usiwe mbali nami, maana taabu i karibu, kwa maana hakuna msaidizi.
Usiwe mbali na mimi, ndio hii taabu imenisonga na hakuna msaidizi. Aha.
Mafahali wengi wamenizunguka.
Akina nani? Akina nani? Fahali ni nini? Ndewa, si ndio? Ndewa teu?
Yes.
Aya, ehe.
Walio hodari wa Bashani wamenizonga,
Ndio.
wananifumbulia vinywa vyao kama simba apapuraye na kuguruma.
We, umeiona ng'ombe inakufunulia mdomo ikuume? Ndume zinaumananga. Ndume zinaumananga. Baba re maji oro na igenda kuruma. Ehe, endelea.
Nimemwagika kama maji,
Ehe.
mifupa yangu yote imeteguka.
Yes.
Moyo wangu umekuwa kama nta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu.
Ehe. Ndio.
Nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu.
Yes. Ehe.
Unaniweka katika mavumbi ya mauti, kwa maana mbwa wamenizunguka.
Yes. Aya, tumepata one fahali. Namba 2 tumepata nini?
Mbwa.
Umbwa. Praise the living God. Anytime unaota na mnyama fulani akikukimbiza, wengi wanakimbizangwa na ndovu, wengine wanakimbizwa na vifaru, wengine wanakimbizwa na ng'ombe. Wacha nikwambie, hao si ng'ombe unaona, huyo ni mwanadamu ameletwa na sura ya ng'ombe. Ukiona mtu kama huyo, piga vizuri, huyo ni mtu, si ng'ombe. Praise the living God. Especially ukiwa unaota na vitu za mwituni kama ndovu, kama nyati, vitu kama hizo, unaambiwa vita zenye unapigana, hizo vita zenye zinakusumbua, hawa watu wenye wanakukimbiza si watu wa ndani, ni watu wa nje. Walime vizuri. Hakuna siku ng'ombe na mwanadamu zinatafutana. Unakulanga nyasi, mnasumbuania nini na ng'ombe? Sema mtu, sema mtu. Ukijaona unaota na ng'ombe za nyumbani, domestic animals, unaambiwa ni mtu wa wapi? Wa home hapo. Kuna dada moja alikuja akaniambia, pastor, nikaota ng'ombe ikinikimbiza, lakini wakati niliikemea nikaona sura ya anti. Anti alitoka wapi? Anti alitoka wapi? Ng'ombe ama mtu? Wapendwa, tutoke kwa box, tutokeni zile enzi za eti sielewi. We lazima uelewe vita zenye unapigana. Anytime unaota na umbwa, unaambiwa kuna watu wamekuzuia, kuna watu hawataki usonge, kuna watu wanakaa mbele yako, na hawa watu lazima uwaondoe ndio upite katika jina la Yesu Kristo. Praise the living God. Nimetembea hivi nimekuta umbwa. Wacha nikwambie, au si umbwa. Piga vizuri, utaona mtu unajua akiamuka hapo akienda. Praise the living God. Hao ndio watu ambao wanatuzuia, na kwa sababu lugha ya kiroho inaongeleshangwa tu watu wa kiroho, watu wa kiroho wanajuanga mambo ya kiroho, na shetani anajua huyu nikimletea umbwa ataishi kusema ni umbwa ya njira. Kumbe ni mtu nimeweka mbele ya ishingi hapo. Kila wakati ukiota ndio hawa, kila wakati ukiota ndio hao umbwa. Wacha nikwambie, toa panga vizuri, lima hiyo umbwa, utajua ni nani na sura yake. Praise the living God. Praise the living God. Hii injili si kwingi utaisikia, so nisikize. Wakati nilikuja hapa nikasumbuka, nikasumbuka, nikasumbuka. Nikaambia Mungu hapana. Hii kanisa haikujengwa na watu hawa nimeona. Hapana, haiwezekani. Nikaingia kwa maombi, nikaomba, nikafunga, nikaomba. Wanaume wakanitokea wawili, wakaniambia, who are you?
Ni nini unajaribu kusema hapa? Nikawaambia immediately babangu wa kiroho akaapia na bishop akaapia, yale mapepo ikaondoka. Sasa kile kimeishi kupiga hapa, shetani ama watu? Praise the living God. Ningekosa kutoa panga vizuri, hata mimi singekuwa hapa. Juu wale wengi ni wale wanatamani vile pasta ataanguka, na shinda si wao, wamejazwa mapepo na maroho ya kupiga chochote cha Mungu. Lakini na mimi natangaza hivi, nikiwa kwa hii madhabahu, hakuna yeyote atakuondoa na hakuna yeyote ataguza kanisa. Lazima tubarikiwe na Jehova. Na hata ukiombea marafiki wakufe hawatakufa, utawaona mpaka next year. Hata next year utawakuta. Bwana Yesu asifiwe. Kile unahitaji ni uinuke kiwango. Praise the living God. Wakirusha mishale inawarundia njua ikuoni. Wakikupangia unajua kwa sababu uko juu yao. Ninakuombea uinuke kiwango katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea uinuke kiwango cha kupiga maadui wako katika jina la Yesu Kristo. Praise the living God. Number 6. Ukiota ndoto za kuibiwa simu. Wangapi ameiota simu yake inaibiwa? Skrini inauawa? Nani? Ameiota na simu? Inua hivi. Sasa unataka kuniambia nyinyi wote mlikaa hivi mkaotesha kuibiwa simu? Ukiona unaota kuibiwa simu, unaambiwa kuna mwanadamu, kuna mtu mahali, kuna shetani mahali anajaribu kupora anga yako ya kiroho. Praise the living God. Anajaribu kushika network yako. Si simu ndio siri yako? Si simu ndio siri yako? Na ikiibiwa, Bwana Yesu asifiwe. Ikiibiwa uko na network. Sasa anytime unaona unaibiwa simu, unaambiwa hivi, kuna mwanadamu mahali anainuka kujaribu kuingia kwa anga yako. So kabla aingie, we mtoange kesi banda. Waimbaji, ukiona mtu kwa anga piga kesi baadaye. Hata mimi nikikuona piga kwanza, alafu nitauliza nani by the way alikuwa amekuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu toka kwa anga yangu, unatafuta nini kwa anga yangu? Praise the living God. Unakaa hivi unaona unakimbizwa na wezi, lakini karibu wakushike, ukaona umechomoa simu ukawatupia, unaambiwa hivi, maisha yako ya kiroho umefanya nini? Umepeana. Na especially ukiona unaota ota ota kuibiwa simu, kusema ukweli maombi inakuanga imeisha. Alafu hapo shetani anaanza kukora pole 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 pole. Vita za wanadamu wanainuka usiku na mchana kutafuta vile tunawezaisha, lakini nakwambia utaisha katika jina la Yesu Kristo. We ambia mwenzako utaisha. Mwambie hautaisha. Hata wapore simu, kuna Jehova ambaye ako na simu ya juu ya tunapiganga bure. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ingine utasomea First Samuel. First Samuel 28:6 to 15. Nayo ukiona kila time unaotanga ndoto za watu waliokufa. Wacha nione kama unaota ndoto za watu waliokufa. Inua mkono nikusaidie. Unaotanga ndoto za wafu. Hebu inua hivyo. Hebu njiangalie maisha yako ile mambo vile iko. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kabla kwanza nifafanue hii. First Samuel.
Inasema,
Yes.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu.
Yes.
Wala kwa ndoto, wala kwa Urimu.
Ndio.
Wala kwa manabii.
Ehe.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, Nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Yes. Mwanamke?
Mwenye pepo wa utambuzi.
Huyo ni mwanamke mgani? Mwanamke?
Mchawi.
Sasa unaona kwa nini tunapiganga wachawi? Walikuwa hata wakati wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Ehe.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Kuna mwanamke mmoja ako na pepo ya utambuzi huko Endori.
Basi Sauli akajigeuza
Sauli akajigeuza,
na kuvaa mavazi mengine,
akabadilika, akavaa mavazi ya ukora. Ehe.
Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Ndio. Yes. Wakafikia mwanamke, akasema, Ehe. Utaenda kusoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa hivi, Saul alikuwa ameitwa kupigana na Wafilisti. Praise the living God. Na wakati alianza kupigana na Wafilisti, ikafika siku akakosea Mungu na Mungu akamuondokea. Wakati Mungu alimuondokea, Wafilisti wakainuka. Wakati Wafilisti waliinuka, Sauli akajaribu kutafuta vile atawapiga akashindwa. Praise the living God. Akajaribu kuinuka vile atawapiga akashindwa, kwa sababu alikuwa ametoka kwa wema wa Mungu. Praise the living God. Na Biblia ikauliza, wakaulizana, ni wapi tutapata mtu ambaye ataweza kuniambia, kwa sababu nimeuliza Mungu aniambii, shetani ashindwe. Hii ndio madhara ya kupoteza Mungu. Hii ndio madhara ya kupoteza uhusiano wako na Mungu. Ukipoteza uhusiano wako na Mungu, Mungu anakuondokeanga. Akikuondokea unapigwa na maadui, shetani ashindwe. Na Biblia inasema hivi, na wakati alifika pale, nimekuja nikufundisha mambo ya ndoto za wafu. Na wakati alifika pale, Samueli ndiye alikuwa amemwagia mafuta. So wakati aliuliza Mungu akashindwa kumjibu, akajua nikienda niamushe yule alinitia mafuta, yule aliniita kuwa mtumishi, yule aliniita kuwa mfalme, lazima ataniambia jinsi ya kupigana na maadui. Akasonga akafika pale. Wakati alifika pale, wakati aliambia mwanamke inua, sasa akainua mtu ambaye alikuwa anaitwa Samuel, ambaye alikuwa amefanya nini? Amekufa. Praise the living God. Na wakati aliinuka, ukisoma ile roho ikauliza, ni kwa nini unanitesa? Kumaanisha ile roho haikuwa iinuke, kwa sababu si mapenzi ya Mungu watu waliokufa na watu walio hai waishi pamoja. Praise the living God. Anytime unaota na ndoto za wafu, anytime unaota na ndoto za watu waliokufa, unaambiwa hivi, kuna mtu mahali fulani, kuna mtu somewhere anajaribu kuinua ile roho iliwa yule mtu ikuje ingie kwa maisha yako. Praise the living God. Example, kuna watu ambao walikufa na kansa, kuna watu ambao walikufa na sukari, kuna watu ambao walikufa na vifo chafu. Biblia inasema hivi, na wakati aliinua yule mtu, yule mtu alikuwa amekufa ambaye ni Samueli, akauliza hii roho, mbona unanitesa? Watu wengi munapigwa na mapepo, watu wengi munaota, watu wengi munapitia magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya blood pressure. Wacha nikwambie, ile roho iliua mtu fulani, ndio hiyo mtu anajaribu kuinua ikushike. Praise the living God. Dada moja akaniambia, pastor, babu, nyanya na babu wote ni the same. Wa kike anaitwa? Wa kike anaitwa? Wa kiume. Akaniambia wote waliuawa na pressure na sukari. Akanihesabia, brother yangu alikufa na ugonjwa wa sukari, dada yangu ugonjwa wa pressure, mimi mwenyewe unaona hapa pastor, sukari itaniua. Ni nini inaendelea? Ile roho iliua shosho. Kuna mtu mahali anainua, anaileta, inakuwa reversed kwa familia. Praise the living God. Kama mtu alikufa na umaskini, kama mtu alikufa akitumikia miungu, lazima watatafuta mtu ambaye hiyo roho itainuka ishike kwa hiyo familia, ndio aendeleze hiyo generation. Shetani ashindwe. Ukiota na wafu, anytime unaota na wafu, unaambiwa hivi, kuna mtu mahali anainua hiyo roho, iliua mtu fulani, iliangamiza kijiji fulani, iliua watu fulani, ndio ikuje na wewe ianze kufanya kazi. Lakini ninakuombea hiyo roho haitakupata katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho haitakushika katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya wafu ndani yako iondoke katika jina la Yesu Kristo. Dada moja akakuja hapa Wednesday, nimemuona ameinua mkono. Wakati nilikemea roho ya umaskini, Wakati nilikemea roho ya ikaanza kuuliza nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda wapi? Kumaanisha roho inaweza inuliwa mahali ikuzuia hata kuja kanisa. Shetani ashindwe. Wapendwa, imefika mahali tukue watu wa kiroho na kuelewa mambo ingine, si mambo ya kawaida, ni mambo ya kiroho. Wangapi wananishika mpaka hapo? Nikikuona ukilala unasimama. Praise the living God. Lazima tuelewe. Lazima utoe panga. Kama unaota mtu alikufa, unaambiwa hivi, anytime unaota unapewa chakula na mtu alikufa. Nani ameiota ukipewa chakula na mtu amekufa? Inua mkono kama umeota. Watu waone sifundishi mambo yangu. Nyinyi wote mulikaa hivi mkalishwa na malaika. Hiyo ni mapepo. Ukija kula hiyo chakula immediately, shetani ataingia ndani yako na anaanza kufanya nini? Kukutesa. Ukiona eti wengine wanasema mimi na misingi tu babu, wacha nikwambie, eti na misi kuota na babu, utapigiwa simu na utaitika na tutakuzika. Shetani ashinda. Eti mimi na misingi nani? Katoto kangu kalikufa. Ndanda moja nikazika katoto ka siku kadhaa. Wakati nilikuwa naenda, tulikuwa na mzee David na Njere. Wakati nilitoka pale, huyo ndanda akaniita akaniambia, "Pastor, usiende, ninaona huyo mtoto kwa hii nyumba niko. Ilipindi niingie niombe ndiyo roho iondoke." Praise the living God. Anytime unaona unaota na wafu, kimbia kwa madhabahu. Yule mtu alienda huko anajaribu kupiga simu, ni wewe haushiki. Ni wewe ufanye nini? Haushiki. Ukiona anytime unapewa chakula na mtu amekufa, nasema oh, acha nikule, nilikuwa nampenda. The following time tutakuja tuseme tulikupenda, lakini hiyo piga na sahani yake, mwambie kwenda na huko, hata kama ni nani, usikule kitu ya mtu amekufa. Praise the living God. Kuna maroho inainuliwa, na hii maroho ikiinuliwa kuzimu, ikikushika inafanyanga revenge kubwa kuliko kitu kingine chote. Dada moja akakuja akaniambia, "Pastor, shosho yangu aliniambia nitapanda nikishuka." Nikiongea hiyo story najua fulani yako hapa, sikiza nafundisha. Akaniambia, naongeanga mambo yenye imesumbua watu. "Pastor, mtoto wangu aliambiwa na shosho utaishi kupanda na kushuka." Huyo mtoto ametembea. Amefanya nini? Halo? Ametembea. Maagano ya watu waliokufa na wanaoishi. Shetani ashindwe. Wapendwa, anytime unaota ndoto ya wafu, enda kwa First Samuel. Hiyo tumesoma 28. Njisomee hapo, utaelewa tofauti ya wafu na watu wanaoishi. So nitakuombea wewe unaota na wafu. Kutoka leo ukiota na mtu amekufa, hiyo story inafanya nini? Aisha. Jambo ingine, kuna wale wanapenda kurundi kwa makaburi. Tuache kuongea tusikize. Kuna wale urundi kwa makaburi kwenda kufanya ibada. Munaendanga kuinua ile roho. Wangapi umeifanya ibada kwa kaburi baada ya kuzika mtu? Kuja nikuombee leo. Mutainua ile roho ikuje itese familia. So anytime unaota vitu kama hizo, jua unapigana na mkono ya mwanadamu. Praise the living God. Praise the living God. Nisomee Psalms 55 verse 1 kuendelea na uharakishe ndio tumalizie. Psalms 55 verse 1 kuendelea.
Nasema, E Mungu, uisikilize sala yangu,
Yes. E Mungu, ombi la Daudi mtakatifu. Aha.
wala usijifiche nikuombapo rehema.
Ukilala unasimama. Aha.
Wala usijifiche nikuombapo rehema, unisikilize na kunijibu.
Ndio. Ndio.
Nimetangatanga nikilalama na kuugua
Nimerandaranda sana.
kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule muovu.
Yes. Sauti ya nani? So kumaanisha hata maadui wako na sauti. Kuna mama kutoka Mombasa alikuwa hapa last week. Sitamtaja kwa sababu hapa Laare wanajulikana sana, ni watu wakubwa. Akakuja hapa akaniambia, "Pastor, tangu fulani aniambie Sijawahi shindana na mwanamke yoyote, aliniambia hivyo. Sijawahi. Na wewe unajaribu kushindana na mimi, utajua. Kutoka hapo nyumba alikuwa anajenga ilikuwa lento, mpaka leo haijawahi malizika. Alikuwa amekuja hapa Wednesday at least ni muombee aone kama biashara itafanya nini, itarudi. Alafu akatuambia walikuja wakapita biashara yake, wakaenda mahali alikuwa na maziwa na paketi. Wakati mama alikosa kukunywa, alisema maziwa ilikuwa inatoshana na spika hii. Mnajisikizianga mambo si yangu. Ilikuwa inatoshana na angekunywa hiyo maziwa, wamemumaliza ameshindwa. Wamekuja sasa physical. Physical. Kuna mtu unaweza enda akupatie chakula ukose kula, karibu hata akuchape. Mbona ukuli fulani? Hebu enda hiyo chai nilipeana, ona kama pastor amekunywa, siwezi kunywa, shetani ashindwe. Hebu enda uone hiyo vitu nilipea wasee kama walikula, na wakikosa kukula, wacha nikwambie, huyo mtu hata anaweza kuchapa, kwa sababu kuna kile alikuwa amepanga. Ehe.
Kwa maana wananitupia uovu
Wananitupia uovu
na kwa ghadhabu wananiudhi.
Ehe.
Moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia.
Ehe. Hii yote inaletwa na nani? Sema adui.
Adui.
Ehe.
Hofu na tetemeko limenijia,
Utashangaa sana hapo nyuma. Wewe sikiza sauti.
na hofu kubwa imenifunikiza.
Ndio.
Nikasema, ningekuwa na bawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe.
Nikasema ningeruka. Ndio.
Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani.
Yes. Yaani ningeenda mbali niondokee hii mashinda. Ehe.
Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani.
Endelea.
E Bwana, uangamize, usichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji.
E Bwana, Ehe. Ndio. Umesikia hiyo ombi? Hiyo ndio ombi nataka tufanye nini?
Tuombe.
Tuombange. Endelea.
Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu
Ehe, we anasungukanga wapi?
kutani mwake.
Iba we yogo thilio nkaruitone. Ni marafiki? Ehe.
Uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake.
Ndio. Yes. Kuna kitu nangoja, soma.
Kwa maana aliyetukana si adui,
Ingekuwa ni adui. Hey, sikiza hapa. We, amuka, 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 amuka.
kama ndivyo,
Ehe.
kama ndivyo ningevumilia aliyejikuza juu yangu, siye anichukiaye.
Ehe. Ingekuwa ni adui, mimi singekuwa na shinda. Praise the living God. Ingekuwa ni mtu ambaye sijui, hiyo mimi singekuwa na shinda. Ehe.
Kama ndivyo ningejificha asinione.
Kama ndivyo, ningejificha asinione.
Mbali ni wewe
Lakini ni wewe, mwambie kumbe ni wewe.
mtu mwenzangu,
We, mwambie, Burundi hapo, kumbe ni wewe.
bali ni wewe mtu mwenzangu,
Ehe. Kumbe ni wewe mtu mwenzangu.
rafiki yangu,
Mwambie kumbe ni wewe. Wewe mwambie kumbe ni wewe. Ingekuwa ni adui yangu ningesema sawa. Ingekuwa ni yule mtu sijui ningesema sawa. Mwambie kumbe ni wewe mwenzangu. Wamama, kuambie kumbe ni wewe mwenzangu. Wazee ambia nani kumbe ni Waimbaji, mwambie ingekuwa ni Asha ningejua.
tena rafiki yangu,
Ingekuwa ni mzee ningeelewa. Kumbe hiyo wechia. Ni maandiko si pimi.
rafiki yangu.
We, unasikia Biblia ikisema aje? Rafiki?
Kumbe ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana.
We. Kumbe Gateti ni wewe. Kumbe fulani ni wewe. Mwambie kumbe hiyo wewe. Ntorankiwa imbonkoro acho kumbe hiyo wewe mwenzangu. We mwambie kumbe hiyo wewe. Kumbe ni wewe rafiki yangu. Wapendwa, vita nyingi tunapitia leo hii si kwa sababu ya maadui. Mwambie kumbe ni wewe.
Endelea.
Tulipeana shauri tamu
Mambeste, mambeste, mambeste. Tuliishi pamoja. Nikipigwa na mzee nakuja nakwambia nilipigwa. Kumbe mwenzangu ni wewe ulienda kusema napigangwa.
na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Hey. Hebu sikiza, mlikuwa hata mnaenda nyumbani maonja kwa mu. Bwana Yesu asifiwe. Mwireche kumbe hiyo. Kumbe hiyo watu weta kanisene. Umesikia mtu ambaye hapo? Umesikia mtu ambaye hapo? Umesikia mtu wa? Mtu wa mambeste. Nte akia monki nte onete fulani. Mwere kumbe hiyo. Kumbe hiyo ore ya mokoro konkiwa we mbeste. Kumbe ni mzee. Kumbe ni oi oi taura tukuthira. Mwambie kumbe ni wewe. Hebu kwanza tumalize. Hebu soma. Ingekuwa ni adui yangu ningesema sawa. Ingekuwa ni mtu sijui ningesema sawa. Kumbe ni wewe. Adui wa pasta ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Adui wa mzee ni nani? Sema mzee mwenzangu. Adui wa mzee wa kanisa ni? Adui wa mama ni?
Mama mwenzake,
Adui, hebu waimbaji. Adui wa mwimbaji ni?
mwimbaji mwenzake,
Adui wa Asha ni?
Asha mwenzake.
Kumbe ni wewe adui. Why? Bwana Yesu asifiwe. That's why ninawaambia wapendwa, kwa hii maisha ya kiroho, toa panga kwanza, lima mtu vizuri, baadaye tutakuja kuponya. Wakati nilijua hii vita tunaishingi starehe kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilijua yule anaweza niangusha ni rafiki yangu. That why nasemanga mimi nakaanga kivia. Ambia mwenzako hata wewe kutoka leo. Mumeisengenya mtu. Mumeisengenya mtu. Mkosane. Mumeisengenya mtu mkosane. Washikane na yule mlikuwa mnasengenya. Wewe unashangwa wapi? Mwambie kumbe ni wewe. Hebu niingie huku. We, mwambie kumbe ni wewe.
Kumbe ni wewe mwenzangu,
Nimeishi kuuliza biashara inatoa shinda wapi? Kumbe ni wewe unakujanga kukaa kwangu kila asubuhi. Mwambie kumbe ni wewe. We, nani yule? We, mwambie kumbe ni wewe. Murie chia kumbe hiyo we. Tweta inya kanisene tore amwe. Mashauri yangu yote nilikupatia, kumbe ni wewe ulinichomea. Hii injili ni mzuri. Adui wa kanisa ni mshirika. Umeiona mlevi hapa? Adui wa kanisa ni
mshirika,
adui wa mzee ni adui wa mama ni adui wa mwimbaji ni adui wa intercessor ni.
mzee, intercessor.
Bas, ukijua hiyo tutaishi vizuri sana. Maliza.
Mauti na iwapate kwa ghafla.
Sikiza sasa ile ombi linafuatia hapo. Gacheke, mwambie kumbe ni wewe. After kujua ukweli, after kuelewa mzee Mainge, kumbe ni wewe. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa keyboard, adui wa keyboard ni, lakini hakuna kama huyu hapa.
Mcheza keyboard.
Adui wa media ni yule mama kwa huko mnaweza sumbuana naye hapa. Ukijajua hii vita ya kiroho unaweza kaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa engineer ni bas. Adui wa usher ni. Ukijua hiyo vita na hiyo verse, kutoka hapo utaishi vizuri. Ndio nilikwambia wewe ni mtoto wangu wa kiroho, lakini nikija kuona kwa anga yangu nikulime kwanza, nikutumie moto kwanza, alafu baadaye ndio nitauliza na by the way alikuja kufanya nini, kesi baadaye. Wale pastor, kila mtu oi, kila mtu Endanga kwa nyumba ya shirika napikiwa chai, wanaishanga yarira tweta atia. That why mi sipendi nini? Yani misaada sitaki, ndio niishi vizuri. We, Bwana Yesu asifiwe. Wale pasta wote upikiwa chai wanaletewa kanisani, wanaishanga terribly. Nani umeona amesimama na kunywanga chai? Nashinda si nyinyi, nyinyi ni wazuri sana. Lakini kuna baadhi ya wao, hao ndio tunakataa. Praise the living God. Adui wa kanisa hayuko nje, ako wapi? Hata wale wanatamani pastor aanguke wako wapi? Hata wananisikiza. That why sitakangi mingiano mingi. Na wewe kutoka leo jua marafiki wa kusonga. Na wa umemaliza?
Bado.
Ehe, malizia.
Mauti na iwapate kwa ghafla,
Sasa hii ni ile ombi tulikuwa tunaomba asubuhi. Mauti wafanye nini?
iwapate kwa ghafla,
Hebu rudia, mauti wapate hata kama ni nani, usiogope.
kwa ghafla,
Juu ukiogopa atakumaliza na atabaki kufurahia.
na washuke kuzimu wangali hai.
We waende mzima mzima hell. Wasiziko kwanza, waende mzima mzima hell.
Maana uovu u makaoni mwao na katikati yao.
That why hata nikiomba hapa wenye wanakaanga hapa kanisani na waambianga endeni mbali, juu lazima nipige watu na majina. Praise the living God. Ndio mzee? Kiona naanza kuomba mnakanyanga kubwa kubwa. Lazima nitoe watu. Nisipowatoa mimi nitaenda. Wakati Daudi aliachia kijana wake Solomon, alimuita akamwambia, kuja hapa kijana wangu, kama unataka uongozi wako ukue sawa, mtu wa kwanza hafai kuishi ni mtu anaitwa Joab. Joab akakimbia kwa kanisa akasema, ni haki yangu nikishika posti ya kanisa siwezi uawa. Praise the living God. Akashikilia nini? Solomon alisema endeni mumulete pamoja na hiyo pila hapa. Praise the living God. Akamwambia kama kijana wangu unataka kufaulu, kuna watu hawafai kuishi. Mtu wa kwanza ni Joab. Joab akakimbia kanisani, akasema nikiwa kanisani siwezi. Alikamatwa na kile alikuwa ameshikilia. Ndio mfalme wa Mungu apate nini? Mtu wa pili alikuwa mtu anaitwa Shimei. Alimwambia huyo naye akiishi hautawahi barikiwa. Hata mimi nasema hivi, kuna watu wakiishi hapa hatuwezi enda mbele, tutasonga nyuma milele. Lakini na mimi kabla watusongeshe nyuma, wao ndio wa kwanza kwenda.
Yes.
Yes. Kwa sababu gani? Usipowamaliza watafanya nini?
Maliza.
Watakumaliza. That's why mimi nakanga mansolo. Mansolo. Hata mke wangu anatokanga pale kwa ofisi, pale kwa ofisi, pale kwa ofisi. Kwa sababu gani? Shetani wa mtu, hebu angalia mwenzako mwambie kikulacho kumbe kinguoni mwako. Kata, kata, kata sasa.